Kimani Ichung'wah. Karibu sana, Senator. Makofi ya Mheshimiwa Senator.
Asante sana Mheshimiwa, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, the Speaker of the Upper House, Amason Kingi, all protocols observed. Wakazi wa Kinangop hamjambo, mũrĩega? Niĩ ndarũgama hau njĩtagwo Karungo wa Thang'wa, na wĩra wakwa nĩ mũhũthũ mũno haha, nĩ ku welcome the senators moke maheane rambirambi ciao, na wa kerĩ nĩ kwaria ta acting senator wa Nyandarua, tondũ nĩ ndĩra-actire kiumia kĩu kĩmwe kĩrarĩ ho. Mheshimiwa Rais, huu mzee ambaye tunakuja kulaza leo nilimjua wakati Seneta Methu alichaguliwa. Na mimi Methu wakati alichaguliwa Nairobi, mimi ni yeye nimeonyesha kuvuka barabara. Unajua alikuwa anasema ametoka Njabini, na hapa tumeambiwa na Bishop Wanyoike watu wa Njabini hivyo hivyo. Sasa ni mimi nilifunza yeye kuvuka barabara, lakini kwa sasa anavuka zote. Ile wakati alileta baba yake for celebration, akaniuliza ni wapi ningempeleka ndio babake akule lunch na mamake mahali washerehekee. Nikawapeleka kwa hoteli fulani. Mimi napatiana hii hadithi sababu huyu muungwana hapa ni mtu alikuwa very jovial. Mahali niliwapeleka, ingawa ni Methu alilipa, ilikuwa chakula ile ya buffet ya kujiwekea. Sasa mimi nafuata mzee, akiweka yake naangalia, akiweka yake naangalia. Nikaona ameweka waru. Sasa mimi najiuliza, watu wa Kinangop bado unakula waru ukikuja Nairobi? Nikaona nimuulize, sababu unajua waru zinatoka hapa. Nikamuuliza, umetoka Kinangop na unakuja Nairobi na hapa kuna nyama, wewe unakula waru? Akaniambia, nilikuwa nataka kutaste nisikie kama ni za Kinangop. Kwa hivyo kuanzia hapo tukaanza kumuita potato tester. Eh? Unajua kuna coffee tester, tea tester, wine tester. So here lies the potato tester. Alikuwa mzee jovial. Na Methu, poleni sana na familia yako. Ya mwisho pale pa acting. Wakati nimekuwa hapa wiki moja, sababu nimekuwa nikizunguka hapa na pale, nimekutana na watu wa Nyandarua na wengi wamenituma, Mheshimiwa Rais, wakaniambia ukirudi kule Kiambu, ambia rais mwenye alikuweko, mulituletea hapa 2013 na 2017 na tukamchagua. Rudi kwako Kiambu umwambie apatie Rais William Ruto nafasi na yeye atufanyie kazi. Na Mheshimiwa Rais, sababu nasikia hapa hata Ndindi Nyoro amesema yule ana sponsor makesi ni rais aliyekuwa hapo ambaye ni mpigaji kura katika kaunti yangu. Sasa ajue tuko na rais ambaye ni William Samoei Ruto ambaye tuliamuka asubuhi na mapema tukamchagua aendeleshe Kenya yetu mbele, si ndio? Na sasa vile niliambiwa hivyo na watu wa Nyandarua, nikaketi chini, Mheshimiwa Rais, nikajiuliza wakati koti ambaye anataka kutumia ilitoa sheria ati yeye aachishe ma CAS kazi sababu hiyo kiti sio constitutional, yeye hakufuata sheria ya koti hiyo. Wale waliendelea kukaa kazini na yeye hakupelekwa mahali. Mheshimiwa Rais, hatukwambie uvuje sheria, lakini jua pia wewe hautapelekwa mahali. Ilifika watu wa Korogocho, Mheshimiwa Rais, koti ikaamua wasitolewe pale, lakini yeye akawatoa na hakupelekwa mahali. Mheshimiwa Rais, hatukuambie uvuje hiyo, lakini pia wewe hautapelekwa mahali. Mheshimiwa Rais, wanataka kutumia koti ndio usijenge manyumba. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, mimi nakuomba tafadhali, hawa mahasla wanangoja kazi. Wewe wacha tujenge kazi, I mean manyumba, na sababu wewe hautapelekwa mahali.
Ya mwisho kabisa, hii barabara ya Ihithe na Ndunyu Njeru, tumekuja hapa na Senator Methu sababu mimi ndio mwenyekiti wa barabara. Rais alinipatia hiyo kazi. Rais amesema atajenga. Waziri, our deputy president amesema atajenga. Wabunge wa hapa wote wamekubaliana itajengwa. Mimi kama mwenyekiti nimekubalia. Mwenyekiti wa environment amekubalia. Alafu mtu mmoja ameenda kotini na anaenda kwa NEMA ati hiyo barabara isijengwe. Mheshimiwa, nakwambia, sisemi uvunje sheria, lakini jenga na hautapelekwa mahali. Sababu ni vibaya ati wabunge wamepitisha kitu, alafu mtu mmoja ambaye alikuwa kwa hiyo bunge anaenda kotini kusimamisha mambo ambayo inafanyika, na koti inasikiza huyu mmoja, haisikii hawa wengine. Hii ni kitu ambayo inabidi tuanze kuangalia kama viongozi wa nchi. Ati mtu mmoja anaweza enda kotini aseme hawa watu wote hawakujua vile walikuwa wanafanya, wewe tu ndio unajua. Hapana. Niseme kama rais, hapana. Hapana. Hiyo tunakataa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi ujue tunakuunga mkono. Mimi kama seneta wa Kiambu, ujue niko mstari ya mbele. Kiambu alikupatia kura zaidi ya 6,000, 600,000. Sisi tunakuunga mkono, na ukiwa na naibu wako najua tutafanya hii kazi. Yule mwingine asikutishe. Nilikuwa MCA 2013 mpaka 2017, hakukutana na MCA hata mmoja. Tukakuwa MCA 2017 mpaka 2022, hakukutana na MCA hata mmoja. Sasa wakati ameanguka, anatafuta ma MCA walioanguka atakupigie kelele. Mambo ingine hatuelewi ama namna gani? Acha nifikishe hapo sababu